Online TV.
Mheshimiwa Rais Samia amefuta ada.
Ndio, ndio,
Serikali ya awamu ya tano ilifuta ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, lakini serikali ya awamu ya sita imefuta tano na sita.
ndio, ndio,
Maanake kuanzia darasa la kwanza chekechea mpaka form 6 ni bure.
ni kweli,
Sasa nataka nijue ninyi kama wabunge hamasa yenu ni ipi kwa wananchi ambao wanzeni walikuwa na kisingizio cha ada?
ndio,
Mani madarasa yapo mazuri, amini ada ni bure.
ndio,
Sasa kuna watu ambao walikuwa na visingizio vingi.
ndio,
Kama mbunge, wewe ndio msemaji wa wananchi wa Kalenga, tafadhali mheshimiwa, na uko hewani, hebu niambie nini hamasa yako kwa wananchi wa jimbo la Kalenga kuhakikisha kwamba wanapeleka watoto wao wa shuleni hasa mabinti?
ndio,
Karibu sana.
ndio.
Yes, karibu.
Kwenye eneo hilo la hamasa, kwa kweli watu wamehamasika sana na hatuna changamoto za utoro nyingi kwenye jimbo la Kalenga. Ikitokea tu labda ni mambo ya kibinadamu, wakati mwingine labda mabinti kupata changamoto kidogo kwenye pengine wanapokutana na vijana hapo, lakini hamasa imeendelea kufanyika kujenga mabweni kwenye mashule ya sekondari, hasa hizi shule za kata, ili kuhakikisha kwamba watoto wanakaa mashuleni.
Barua pekee pekee amani
Lakini kwa habari ya hamasa, hamasa iko juu na hatuna shida kubwa ya utoro kwenye jimbo la Kalenga.
sina habari mimi bali na
Watu wanasoma, mabinti kwa wavulana wanasoma vizuri tu. Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameagiza shule zijengwe maalum za kike kwenye kila mkoa, na sisi mkoa wa Iringa tu miongoni mwa watu ambao tutapata shule hiyo.
Yes. Mm.
Tayari tumesha tambua eneo na process nyingine zinaendelea.
Mm.
Kwa hiyo serikali ya awamu sita itatekeleza hilo, na mama alishasema shule hizo zijengwe. Kwa hiyo tumeshapata eneo, tulishakubaliana kama mkoa mahali ijengwe, na sasa tunasubiri taratibu nyingine za kiserikali ili hilo jambo liweze kutekelezeka. Unajua, serikali inafanya mambo kwa mipango na kulingana na uhitaji wa wakati, na huo mradi wa Victoria sio kana kwamba ulitekelezwa siku nyingi, ndio umeanza kutekelezwa sasa.
Mm.
Maanake mahitaji yalikuwepo siku nyingi. Majimbo ya kwetu yana vyanzo vingine na miradi kadhaa inaendelea kutekelezeka mpaka sasa.
Mm.
Yani ukiangalia jimbo la Kalenga ukilinganisha na huku unakosema, yani changamoto za maji zinatofautiana sana.
Kabuli.
Kwetu kuna vyanzo, unaweza bado ukachimba visima ukapata maji, lakini kuna miradi inayoendelea kutekelezeka sasa, na serikali inafanya haya mambo ni endelevu, sio jambo la siku moja.
Mm. Yes. Mm.
Ukiangalia hapa Dodoma hakuna maji.
Endelea, endelea.
Ni mjumbe wa kamati ya maji ya Bunge, hayo mambo yote nayafahamu, na sisi ndio tunajadiliana na wizara juu ya mambo haya.
Naam. Endelea. Naam.
Jimbo la Kalenga sasa hivi lina namna nyingine la kupata maji. Tuna mradi tunatekeleza wa bilioni 2 na milioni 70 pale kata ya Lumuli vijiji viwili, lakini tuna mradi mwingine tunaanza kutekeleza pale vijiji vya Magulilwa, vijiji vya Mlanda pamoja na Nyabula kwa bilioni 1 milioni 600. Tutakuwa na mradi mwingine wa milioni 550 kijiji cha Itagutwa Kiwele. Tutakuwa na mradi mwingine unatekelezeka pale Ifunda wa milioni 450 kurekebisha mifumo ya maji, lakini tutakuwa na mradi mwingine unatekelezeka kijiji cha Igungwe kule Wasa kwa milioni 650. Serikali iko kazini, serikali iko kazini, inatatua matatizo ya wananchi, na mimi ndio kazi yangu kufuatilia. Kwa hiyo hiyo option ya bwawa la Mtera hiyo ni nyingine, lakini miradi tu inaendelea na inafanywa kulingana na uwezo wa serikali. Serikali inatekeleza miradi kulingana na uwezo wa kukusanya bajeti zake na vipaumbele inavyokuwa navyo kwa wakati huo.
Unapozungumzia kilimo unazungumzia mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikiwemo jimbo la Kalenga, hasa kwenye mazao ya kimkakati, mazao ya biashara.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa na kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais juzi akiwa mkoani Mbeya alizindua mradi maalum
ndio,
kwa ajili ya pembejeo za mbolea na mambo mengine.
sawa, ndio,
Sasa nataka nijue kama mbunge ambaye unatoka kwenye jimbo ambalo liko kwenye mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ambalo linazalisha mazao mengi ya chakula na biashara, na serikali tumeona Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akiweka mkazo sana kwa mazao ya kimkakati, kwa maana mazao ya biashara.
ndio, ndio,
Sijajua tuanze na mazao ya biashara kabla ya chakula.
Hali ikoje kwa mazao ya biashara, kwa maana mazao ya kimkakati ya serikali kwa jimbo la Kalenga? Na nini hasa zako kama kutumia maafisa gani kama mbunge wa jimbo la Kalenga?
Ya kitu tunachofanya hapa ni hamasa watu kubadilisha, kubadilika. Tunafanya ile hamasa watu wabadilike kutoka katika vilimo walivyovizoea, kwa mfano hivi vya mahindi, kwenda kwenye vilimo vingine vya biashara. Jimbo la Kalenga wanalima sana maharage, kuna kanda zinalima sana maharage, of course soya hiyo ni ya kibiashara,
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
mahindi na mazao mengine. Lakini sasa tumeanza kuwaelekeza kwenda kwenye mazao ya kibiashara. Kwa mfano parachichi kwa nyanda za juu kusini imekuwa zao la kimkakati.
Naam.
Nimekuwa nikiongea na waziri kupata eneo ambalo tunaweza kupata nursery center kwa ajili ya kuzalisha miche, lakini miongoni mwa mikakati ambayo inafanywa na serikali hata kwenye jimbo langu ni kutambua vikundi vile ambavyo vinazalisha hii miche ya parachichi na kuviwezesha. Moja ya vikundi ambavyo vimewezeshwa kilipewa milioni 10 kinazalisha miche ni pale Ihemi, kuna kikundi kilipewa milioni 10, lakini pia tumewaomba hata hawa wenzetu wa TFS wawezeshwe ili sasa wananchi waweze kupata miche hiyo kwa wingi. Kwa hiyo wizara iko tayari kufanya hivyo, na mimi ni mjumbe kwenye kamati ya kilimo na tumekuwa tukiongea na waziri mara kwa mara, lakini kazi kubwa ya mimi ni hamasa, na mara nyingi ninapopita kwenye mikutano lazima kuambia wananchi, jamani, tuhame sasa tuingie kwenye mazao ya kibiashara na parachichi, na parachichi zinapatikana mahali fulani. Kazi yetu sisi kama viongozi ni kutoa taarifa, kuhamasisha na kutoa taarifa, na ndio hicho ambacho tunakifanya.
Naam. Sasa naomba tuwe mkweli. Kuna shida moja ambayo pia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amekuwa akilia sana kuhusiana na wakala wa mashirika ya mazao na mazao na masoko, kwa maana AMCOS imekuwa ikinyonya sana baadhi ya wakulima hasa wa ngazi za chini.
Ndio, ndio, ndio,
Nataka niambie, na uko live na ukiwa waambia Watanzania wote, hali AMCOS ikoje jimbo la Kalenga?
ndio.
Tafadhali karibu.
Sisi AMCOS kwenye jimbo la Kalenga sio maarufu. AMCOS jimbo la Kalenga sio maarufu sana. AMCOS nyingi zimefanya kazi sana sana mikoa nyanda za juu kusini, mikoa hii ya kusini zaidi, kwa maana kwenda kule Mtwara kule na Ruvuma. AMCOS imefanya kazi kanda ya ziwa sana. Kwetu AMCOS zipo, lakini unajua zile zilikuja kutatua changamoto ya kisoko, umeelewa? Kwa mkoa wetu wa Iringa tumekuwa hatuna changamoto ya kuuza mazao hayo, unaelewa? Yaani kwa mfano mahindi, hatujawahi kuwa na changamoto ya kuuza mahindi kwa sababu wafanyabiashara wamekuwa wengi ambao hasa kwenye private sector. Kwa hiyo yani tumekuwa hatulazi hayo mazao, lakini mkazo ulikuwa umewekwa kwenye yale maeneo ambayo yana changamoto ya kimasoko, unakuta yanazalisha kwa wingi, lakini kuna changamoto ya kimasoko. Lakini mpango wa serikali ni sasa hata huku kwetu uko mpango wa kuanza sasa kutengeneza maghala. Sisi ndio tumeshauri kwamba wakulima wetu wapeleke mazao kwenye stakabadhi za ghala ili wawe na uhakika wa kupata soko lenye bei nzuri. Hiyo ndio hamasa ambayo mjadala inaendelea sasa kuona kwamba tutafute fedha kama serikali ili ziende tukajenge maghala kwenye mikoa hii inayozalisha sana, ili utaratibu huu wa stakabadhi za ghala ufanye kazi katika mikoa yote. Sisi kwetu Iringa hatuna huo utaratibu wa stakabadhi za ghala, lakini ndio sasa tunaanza kuhamasisha. Kwa hiyo kwetu masuala ya AMCOS hakuna changamoto hiyo.
Mheshimiwa, tuachane na kilimo, maswali mawili ya mwisho kwa maana muda wako.
Ndio, ndio,
Tumeona Mheshimiwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Yusuf Rajab Makamba ametembelea maeneo mengi sana, lakini tunajua pia kwa maana ya wakala wa umeme vijijini kwa maana ya REA,
ndio, ndio, ndio,
kwa maana ya awamu ya pili phase 3 nadhani kwa phase 4, sio?
ndio,
Sasa nataka nijue Kalenga pia ina maeneo mengi ya kijijini kwa maana ya jimbo, sija kufika lakini naelewa kama ni jimbo ambalo pia lina maeneo ya REA.
ndio, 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 mengi tu.
Sasa nataka nijue kwanza, nijue jimbo la Kalenga lina kata ngapi, lakini pia nataka nijue asilimia ya nishati ya umeme ikoje kwa jimbo la Kalenga, tafadhali Mheshimiwa Kiswaga.
Jimbo la Kalenga okay, na sisi pia tumefaidika katika miradi ya REA. Mpango wa serikali, na mimi kama mwakilishi wa wananchi lazima nizungumze na wananchi juu ya mipango ya serikali ilivyo, kwamba mpango wa serikali mwaka 2020 na 122 mpaka Disemba ilikuwa kumaliza vijiji vile kama 2300 vilivyobaki nchi nzima ambavyo vilikuwa havina umeme. Jimbo la Kalenga lilikuwa na vijiji 6 tu ambavyo havina umeme. Vijiji vya Chamgogo kata ya Kihanga, kijiji cha Makombe kata ya Kihanga na kijiji cha Lwatu kata ya Mgama. Sasa hivi REA wako kazini, wanapeleka umeme. Wako na mpango ni kwamba ifikapo Disemba, ufuzi ndio mpango wa nchi nzima kwamba maeneo yote ambayo hayana umeme yaweze kupewa umeme. Lakini kinachofuata ukiacha REA, TANESCO wana target kulingana na budget wanazopokea kupeleka umeme kwenye vitongoji. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi mwaka huu TANESCO kwenye wilaya ya Iringa vijijini ambayo ina majimbo mawili tuna vitongoji kama 145 ambavyo TANESCO wamepewa kwenye budget. Kwa hiyo watatoa orodha ya hivyo vitongoji ni eneo lipi linakwenda.
Naam.
Maombi sisi tumeshapeleka, tuna vitongoji vingi, lakini tunapokea hizi budget hivi vitongoji kulingana na budget ambayo TANESCO wanapokea kutoka kwenye serikali kuu.
Naam. Naam.
Kasi kidogo ya kupeleka umeme kwenye vitongoji imepungua, si kwa sababu ya makusudi, ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao serikali imeweka pale Bwawa la Mwalimu Nyerere, ambapo tunatumia fedha za ndani ambazo tukimaliza kule, maana yake tutaweza kukimbia kwa spidi ya mwanga katika kupeleka umeme.
Naam.
Lakini Rais ameweka fedha mwaka huu trilioni 1 kama milioni 200 kukarabati njia za umeme ambazo tutakwenda kuimarisha njia za umeme wa gridi kutoka pale Iringa Tagamenda kwenda nchi za huko kusini Zambia na huko Malawi. Sasa ni fedha nyingi sana imekwenda. Kwa unakuta kwamba ni vipaumbele hivi, unakuza hizi njia kubwa upate umeme mwingi, ili sasa baadaye unapokuja kusambaza kila mmoja apate, kwenye vitongoji vinazaliwa kila siku. Lakini vitongoji hivi 145 tunagawana majimbo mawili, na tutajua hivi karibuni kwamba katika maombi tuliyopeleka ni vitongoji vipi wametupatia. Kwa hiyo kazi inaendelea.
Mheshimiwa Kiswaga, naikumbuka vizuri bajeti ya Wizara ya Fedha ya Afya ni trilioni kadhaa ambapo of course sina takwimu zaidi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kwenye swala zima la matibabu hasa kwenye dawa, na tulishuhudia
Ndio. Ndio. Ndio.
bunge ambalo liliisha, wabunge mlipiga makelele sana kwa upande wa MSD kwamba MSD ina madeni mengi, inadai serikali.
Ndio. Ndio.
Na nyinyi mheshimiwa, nilikuwa bungeni, bunge la bajeti nilikuwa bungeni, na wewe pia ukiwemo, mlizungumza mambo mengi hasa kwenye masuala zima ya madawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijajua jimbo la Kalenga hali ikoje, kwanza kwenye zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali, lakini pia madawa takwimu ikoje, lakini pia takwimu za vifo vya kina mama wakiwa wanajifungua.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nataka nijue kuna mbunge alisema swala kwamba zahanati za serikali, mtu anatibiwa hapa anaambiwa kanunue dawa kwenye duka fulani. Mheshimiwa Matiko hiyo swala alizungumza sana, kama unakumbuka vizuri, kwamba mgonjwa anaambiwa mita 500 kuna duka fulani, kumbe duka la serikali.
Ndio.
Na nataka nijue kwanza, lakini pia mwisho nataka nijue
Hayo sio maduka ya samahani kidogo nirekebishe hapo, nirekebishe, yale sio maduka ya serikali. Hayo ni maduka yanayokuwa nje ya ni ya watu binafsi, labda kama madaktari nani yani.
yeah. Okay. Sasa okay, lakini pia Mheshimiwa Rais alisema swala la matibabu bure kwa wazee, lakini pia na wajane ambao hawajiwezi.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ni msemaji wa wakazi wa jimbo la Kalenga, wewe ndio sauti yao, mwakilishi wao, na tarehe 13 mwezi wa 9 unaingia bungeni tena.
Ndio.
Sasa hivi mko kwenye kamati sasa hivi, lakini tarehe 13 mwezi wa 9 mnaingia Jumanne saa 3 asubuhi kamili, mnaanza kuhakikisha wananchi wa Kalenga.
Ndio.
Na nao niambie hali ikoje, hali ya afya jimboni Kalenga?
Ndio. Okay, umeuliza upatikanaji wa madawa.
Yes.
Madawa muhimu yanapatikana.
Mhm.
Hata nilikuwa jimboni hivi nilivyotoka JKT, na nilikuwa nimekwenda JKT, nilivyotoka nikawa nimekwenda jimboni, na katika vikao vyangu pia nimekutana na DMO, tumezungumza habari ya upatikanaji wa madawa, na nilipata nafasi ya kutembelea baadhi ya vituo vya afya pale Kalenga kule Ifunda, manesi wangu pale wakaniambia dawa muhimu zinapatikana. Kwa hiyo serikali inajitahidi sana kupeleka dawa hasa muhimu. Zipo dawa ambazo unaweza usizipate kwenye zahanati kwa sababu ya aina ya magonjwa. Utazungumza la kansa na mengine, moyo pengine utakwenda kwenye hospitali kubwa ya wilaya au rufaa. Lakini kwenye hivi vituo vyetu vya afya pamoja na zahanati dawa muhimu zinapatikana.
Lakini umezungumzia habari ya MSD, hiyo sasa ni ya Wizara ya Afya. Sisi wabunge kazi yetu ni kutoa ushauri kulingana na malalamiko ya wananchi. Ushauri wetu tulishatoa kulingana na kile tulichoona, na Mheshimiwa Waziri Ummy amekuwa akifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba anatatua changamoto na kutoa maelekezo kwa MSD nina utaratibu gani wa kuoda madawa, yani kufanya replacement kabla madawa hajaisha. Kwa hiyo Wizara ya Afya huko wanaendelea. Lakini kuhusiana na swala la wazee, ni mpango wa serikali kweli kuhudumia wazee, lakini kutokana na uwezo wa serikali haiwezi kuhudumia wazee wote wa nchi hii kwa wakati mmoja.
Naam.
Wapo ambao wanapata huduma, lakini wapo ambao hawapati huduma.
Naam.
Lakini serikali inakwenda kuifuta ile bima ya CHF, ile bima ya afya, wanakwenda kuanzisha bima kwa wote. Na nafikiri mswada utakuja kwenye hili bunge la mwezi wa 9, maana hili bunge la mwezi wa 9 linajadili miswada mbalimbali, na ndio sasa tunaichambua. Kwa hiyo unakuja mswada wa serikali, Wizara ya Afya italeta kwa ajili ya kuanzisha bima kwa wote, ambapo bima hiyo itakuwa kuanzia kati ya 50,000 60,000, ambapo Watanzania wote watalipia bima hiyo, kwa sababu kwa nini ule mfuko wa bima sasa hivi unakaribia kufilisika, umeelewa? Iko una budget ambayo unapewa bilioni kadhaa zinaingia pale, lakini ule mfuko waliojiandikisha wengi kwenye mfuko wa bima ya afya ni wagonjwa, umeelewa? Lakini bima ya afya haimaanishi mtu akiwa na bima lazima awe mgonjwa. Ndio nachosema kwamba serikali inakwenda kuleta mswada wa sheria ambapo tunakwenda kuanzisha bima ya afya kwa watu wote,
Lakini
ambapo watachangia kati ya 50,000 60,000. Na utaratibu wa bima zote duniani, unaelewa?
Kidogo kishusha.
Bima maana yake haimaanishi ukikata bima unaumwa.
Ndio.
Unajiandaa kwa utayari, siku yote ukipata tatizo bima yako iweze kukusaidia.
Yajayo.
Lakini kwa Tanzania tuliweka hiyo iwe bima ya hiari, umeelewa? Sasa waliokuwa wengi waliokuwa wanaingia kwenye ule mfuko walikuwa ni wagonjwa. Ni kweli ni mfuko wa bima ya afya unakwenda kufilisika kwa sababu watu wengi ambao wamejisajili kwenye mfuko huo wengi ni wagonjwa.
Najua. Kivipi?
Yaani mtu hajisajili kwa hii, yani kwa sababu anajiandaa, akijua kwamba ni mgonjwa, ndio wengi wanakwenda kujisajili kwenye ule mfuko wa bima ya afya.
Okay.
Sasa bima kama nilivyozungumza kwamba mimi hapa na bima yangu sawa, lakini mimi kesi umwe hapa, lakini na bima. Kwa hiyo maana yake wewe ndugu yangu Masaru ukiumwa na wewe umekata bima yako, unaelewa, ya 50,000 60,000, ukienda ukatumia milioni 2 nyingine nilizochanga mimi na nilizochanga mwingine, ndio maana ya bima.
Ndio. Okay.
Ehe, ndio maana utakatia gari bima yako, utakaa miaka miwili upate ajali, lakini kuna wengine wanapata ajali zile hela yeye amekata 180,000, lakini gari anatengenezewa milioni 7. Kwa hiyo bima tunachangia wote, ndio maana tunaanzisha mfuko wa bima ya afya kwa watu wote, ili tuweze kusaidiana sisi wenyewe wa Tanzania, tusaidiane sisi wenyewe wa Tanzania, ndio maana yake ya bima.
NSSF. Sure. Yeah, sure kabisa. Sasa mheshimiwa, okay, mheshimiwa, kwa hiyo swala la sijajua swala zima la, kwa hiyo ratio ya madawa iko sawa na matibabu kwa wazee iko sawa Kalenga
Matibabu kwa wazee yanaendelea, lakini kama nilivyokuambia sio wazee wote wanaotibiwa, unaelewa.
na
Uwezo wa serikali wa kuwatibu Watanzania wote wanaozeeka ni mdogo bado. Kama unavyofahamu nchi yetu bado iko kwenye uchumi wa kati chini, bado haijawa developed, haijaendelea hivyo. Kwa hiyo maana yake kile kidogo ambacho serikali inaweka kwenye ule mfuko, unaelewa, kulingana na kodi ambazo tunazipata kinakwenda kutibu wagonjwa, hakitoshelezi.
Okay.
Serikali inajitahidi sana, serikali nia yake ni nzuri ya kutaka watu wote ndio maana sasa tunataka tuanzishe bima ya afya kwa watu wote, ili sisi Watanzania tuchangie kwenye ule mfuko na Watanzania wote wanaougua waweze kutibiwa. Yaani hiyo hiyo 50,000 mpaka 60,000 utakwenda mpaka hospitali kubwa za rufaa.
Mheshimiwa, kwenye swala zima la miundombinu ya barabara, bungeni tumeona mkipiga kelele sana na pia ukiwemo ule mgawanyo wa fedha kati ya TANROADS na TARURA, kwamba TANROADS wanapewa asilimia 70
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Lakini TARURA wanapewa 30% tu.
Ndio.
Lakini wabunge wengi mmesema hata vijijini kwamba TARURA wana mzigo mkubwa sana, kwamba zile barabara zile kwa maana ya feeder roads ambazo watu wakulima wanatoa mazao kule kuja barabara kuu, kwamba TARURA wana mzigo mkubwa kuliko TANROADS, kwamba waongezewe asilimia angalau.
Ndio. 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 Kwenye hilo swala ilikuwa of course sisi kama wanasiasa na sisi mara nyingi tunasema yale tunayoyaona na namna malalamiko tunayopata kutoka kwa wananchi. Nia ya wabunge walitaka kuishauri serikali ibadilishe hiyo percentage, lakini mfuko wa TARURA sasa hivi umekuwa na vyanzo vingi. Ile 70% kwa 30 imebaki hivyo hivyo, kwa sababu barabara zinazojengwa na TANROADS zina gharama kubwa, na zina gharama kubwa kwa maana zinaunganisha maeneo makubwa ya kiuchumi.
Mkoa, wilaya na nchi.
Naelewa?
Lakini hizi mheshimiwa, lakini hizi kumbuka, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, mashambani mpaka eneo ambalo mpaka mbugani.
Kwa mfano sasa hivi tumepata ndio. Ndio.
Karibu.
Ndio. Unajua ndugu yangu Masalu kwamba unapowekeza kwenye masuala pia ya uchumi ni lazima kuna kitu wenyewe wazungu wanasema quick win. Ni kitu gani kinaweza kukupa hela kwa haraka? Kama unaweza kutengeneza barabara ya kutoka Tanzania kwenda Zambia, ukawa unapitisha malori hapa inapitisha 7, unapata dola, na hizo pesa unazopata ukapeleka kwenye afya, ukapeleka hata kwenye ukapeleka kwenye mashule na nini, ile ni quick win, ni kitu unacho cha haraka pia.
Okay.
Lakini pia kwenye TARURA kama nilivyosema, vipo vyanzo vingine sasa hivi hata watu wa mfuko wa barabara ile road fund nao wanapeleka fedha huko. Kwa hiyo tumeangalia, serikali iangalie, tumeshauri serikali iangalie vyanzo vingine vya kuiongezea pesa TARURA.
Ya mwana vyanzo mbadala.
Ndio vyanzo mbadala ili kuiongezea fedha TARURA, kwa sababu bado tunahitaji tujenge viwanja vya ndege, umeelewa? Ili sasa Watanzania waweze kusafiri kwa wepesi, lakini bado tuna changamoto za barabara. Unaona barabara ya TANROADS kutoka kuno Iringa kwenda Ruaha National Park haina lami, hiyo ni TANROADS. Na sasa hivi tunamshukuru Rais ametuma fedha, tunajenga barabara ya kutoka Iringa mjini inapita jimbo la Kalenga inakwenda jimbo la Lukuvi, tunajenga kwa lami. Lakini tunajenga barabara ya TANROADS nyingine kutoka pale Iringa kwenda kule Kilolo kupita jimbo la Kalenga. Lakini tumepata fedha nyingine hizi zinazofozi kwa TARURA, tutajenga kalami kingine kutoka kijiji kinaitwa Wenda tunakwenda kijiji kinaitwa Mgungo tunakwenda kutokeza Mgama. Fedha hizo zinakuja. Kwa hiyo kazi inaendelea, lakini ushauri wetu ilikuwa sasa baada ya kushindikana kubadilisha ile asilimia, tumeshauri serikali itafute vyanzo vingine mbadala ipeleke huko kwenye TARURA.
Nataka nipate tathmini ya wewe Mheshimiwa Kiswaga kama mbunge wa jimbo la Kalenga, tathmini yako ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anapohangaika Watanzania, anapohangaikia Watanzania kuhakikisha kwamba wanapata miradi mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Mama anahangaika halali, yuko kule yuko kule.
Ndio. Ndio.
Tafadhali nipe dakika moja au mbili za kumsemea Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru. Katika kipindi cha uongozi wake sasa ni zaidi ya mwaka mmoja, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Kwanza amekuwa rais rahimu sana. Rahimu sana kwa maana ana upendo mkubwa. Unajua amemwaga fedha nyingi sana kwenye majimbo yetu, kwa maana ya amekuwa akiwasikiliza sana wabunge, niseme hivyo.
Ya, na mheshimiwa, mlipewa bilioni 1.5 kila mbunge ambao hajaitokea.
Ndio. Yeye amekuwa akiwasikiliza sana, amekuwa akiwasikiliza sana sana wabunge, maana hafanyi kazi peke yake kama rais.
Endelea, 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 endelea. Najua.
Sisi ni mikono yake. Kwa hiyo amekuwa akiwasikiliza sana na ametaka fedha zigawanywe kwa usawa kwenye majimbo, kwenye mikoa. Hicho amejitahidi sana, lakini swala la kufungua milango kwa maana ya mashirikiano na nchi nyingine ni jambo la muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wote duniani, kwa sababu kama dunia tunashirikiana na mambo mengi kama nchi yetu ni tegemezi. Vitu vingi tunavyotumia katika nchi hii tunategemea kutoka nchi zilizoendelea. Kwa hiyo huwezi ukafanya mambo peke yako, lazima ushirikishe wenzako, lakini unashirikiana kwa maana ya wanasema win-win situation, mimi nipate na wewe upate, na hiyo ndio slogan ya mama kwa muda wote.
Yes, yeah. Participation, yeah.
Kwa hiyo mimi niseme rais amefanya kazi kubwa sana na anajitahidi kama mama wa kwanza kuwa rais wa nchi hii, Anafanya kazi kubwa na kikubwa ni Watanzania kumuunga mkono sana na kumwombea. Unajua kila mtawala ana staili yake, yani huwezi kumlinganisha mtawala huyu na mtawala huyu, yani kila mmoja, yani hata wewe leo nikikupeleka ukatawale Kalenga hutatawala kama mimi nitakavyotawala, umeelewa?
Ah, kabisa.
Kwa hiyo kwa staili yake mama hiyo ya kufungua milango ya kimataifa, kukaribisha uwekezaji, kila mmoja pate, ndio namna dunia inavyokwenda.
Mnaelekea bunge sasa tarehe 13 kwa maana ya Septemba tarehe 13 Jumanne saa 3 asubuhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanakalenga sasa labda watarajie nini kwa maana sasa mnaelekea kwenye vikao tena vya bunge tarehe 13 mwezi wa 9 saa 3 Jumanne asubuhi.
Ndio.
Yes.
Ndio. Vikao hivi vitakuwa ni vya maswali,
Wiki mbili, yes.
maswali, lakini pia tunajadili miswada mbalimbali. Sisi kama kamati ya kilimo, maji, uvuvi na mifugo, na sisi tutakuwa na mswada wetu ambao utaletwa na waziri. Sisi kama wajumbe wa kamati tumeendelea kujadili na kuweka michango yetu. Kwa hiyo miswada mbalimbali utegemee kuona ikiwasilishwa kutoka katika sekta mbalimbali, wizara mbalimbali. Sasa siwezi kusema ni mswada upi utaleta, kwa hiyo maana kila wizara italeta mswada wake, lakini wategemee michango yetu kama wawakilishi wao mizuri tu kwa namna ambavyo tumeendelea kuichambua hiyo miswada.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.